Waheshimiwa wapiga kura wa kata ya Nkome na kata jirani, haki haki sawa ziende kwa nani? Asiyejua haki. Kwa muda nikomee hapo tu. Ndugu zangu wana kata ya Nkome na kata jirani na vijiji vyake na vitongoji vyake, mimi niliyesimama hapa ndiye mgombea wa ubunge jimbo la Geita kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa majina ninaitwa Pascal Rweyega, mzaliwa wa kijiji cha Nyamarere, enzi hizo bado ni kijiji kimoja. Nimezaliwa mwaka 1968 tarehe 4 mwezi wa 4. Umri kwa sasa tayari ninayo miaka 52. Elimu yangu ni darasa la 7 niliyoianza mwaka 1981 na kukamilisha mwaka 1987 shule ya msingi Ihumilo. Elimu yangu ni ya darasa la 7 makini. Uachane na darasa la 7A, darasa la 7 makini. Ndiye aliyesimama hapa leo akiomba ridhaa kwa umma wa wapiga kura, wazee, vijana na wakina mama. Pigeni kura kwa Pascal Rweyega ili awe mbunge wa jimbo la Geita kwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Ndugu zangu wana Nkome, wapiga kura wenye dhamana, kwa nini nimeomba kura zenu munipigie niende bungeni? Sababu ya kwanza, mimi ni mwana sababu. Kwa nini ni mwana sababu? Ninatokana na matatizo ambayo hamuyapati. Huduma za jamii mnazozikosa ndizo huduma za jamii mgombea wenu anazozikosa. Nikaona kuna umuhimu, nikaona kuna sababu za kuomba ridhaa ya kunichagua, kunipa kura nyingi za ndio ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Geita. Ndugu zangu, siwezi kujaza fomu bila kufanya research. Nimefanya utafiti wa kina kwa sababu mimi ni mbobezi katika mambo ya kuchukua kero, matatizo na manyanyaso ya wananchi kupitia elimu niliyoipata nikifundishwa na Mwalimu Thomas Hadike enzi hizo. Ndugu yangu, nimeiangalia kata ya Nkome, nikaiangalia kata ya Katoma, nikaiangalia kata ya Nyamboge, nikaiangalia Rwezera, nikaiangalia Nzera, nikaiangalia Rwezera, nikaiangalia Bugurura, nikaiangalia Nyawirimirwa, nikaiangalia Senga, nikaiangalia Kagu na kata zingine, nikajikuta tuna matatizo makubwa. Na matatizo hayo mchawi anayeyaleta ni kupiga kura kwenye hamna. Wekeni kura zenu kwa mtoto wa Rweyega, maskini mwenzenu. Kwa nini nimeamua kujaza fomu? Nilipofanya utafiti wa kimanyanyaso, nini kinahitaji kufanyika, nikakuta matajiri katika jimbo hili hawapo. Nikawakuta wafanyabiashara kidogo sana na masikini wengi. Masikini hao nikawakuta hawana mtu wa kwenda kuwasemea, na mlango wa kwenda kupata nafasi kusema ni ule usubutu. Usubutu wa kuchukua kalamu, usubutu wa kujua fomu zinatolewa wapi, usubutu wa kutambua fomu inajazwaje, na usubutu wa kujua kuomba kura kwa wananchi. Nipigieni kura kwa sababu ninatokana na nyinyi wanyanyasikaji wenzangu, nyinyi ni wahanga. Kwa nini nimegombea? Wakina mama, wakina baba na vijana na wazee, bungeni ninakoomba kura kwenda, kuna wizara zote ambazo ni muhimili unaoifanya serikali kukamilika. Mihimili hiyo, baada ya utafiti wangu, nilianzia hapa kwetu, nikamchunguza mbunge mliyemchagua muhula huo, Bwana Joseph Kasheku Msukuma, ni mtoro.
Sema mbunge leta majibu, si mwingine ni mtoto wa Rweyega. Baada ya kufanya utafiti wa kina katika jimbo zima kupitia kata, nikakuta kero inayomtafuna Mwanankome, unapohitaji mahara umtume mtu uliyemchagua. Cha kwanza nitaanza na mikutano ya hadhara kuihuisha. Ninaposema kuihuisha ni kuiweka wazi na kuiboresha iwe endelevu, nanyi muweze kuitikia ili tuweze kuchanganua moja hadi jingine. Msukuma tangu mmemchagua ni mbunge pitiliza, mbunge nenda bila kurudi, na leo hakuna mkutano wa hadhara katika jimbo. Tutamtuma nani? Tukuone wapi na sehemu gani? Ni mtoto wa Rweyega. Mtaniona kwenye mikutano ya hadhara, mtaniona Nkome kwangu kitongoji cha Nyamang'ara, na mtaniona kwenye vijiwe vya kahawa, na mtaniona barabarani naenda shambani, nitakusanya kero zenu. Haki! Ndugu zangu, ninajua mmefunga mafundo ya hasira. Ndugu zangu, hatua ya pili iliyonifanya nigombee ni kwamba kuna Watanzania wanaosikia mfuko wa jimbo baada ya mikutano kukosa. Mifuko ya jimbo inatokana na kero na kodi zetu. Kodi hizo zinaingizwa katika mfuko mmoja kulingana na orodha ya wapiga kura katika orodha ya wananchi katika jimbo. Nitaiweka wazi hela ya jimbo kupitia mikutano yote ya kata ambazo zinalitengeneza jimbo kuwepo. Kwa mwezi zinaingia, nitasema. Kwa miezi miwili ni ngapi, nitasema. Kwa mwaka ni ngapi, nitasema. Kwa miaka mitano ni ngapi, nitasema. Na nyinyi ndio mtakaosaidiana na mimi kuzipangia mapato na matumizi. Ndugu zangu, jimbo hili lina matatizo mengi, lakini chanzo ni kukosa nidhamu kwa wapigiwa kura, kukosa utambuzi kwa wapigiwa kura, kukosa hekima kwa wapigiwa kura, kukosa kutambua kazi za mbunge jimboni ni nini. Ninaenda kwenye lengo. Mtakaponipa ridhaa, nitahakikisha ashinde Lipumba, ashinde Magufuli, ashinde Dokta Slaa, ashinde mzee wa Ubwabwa, wa Tanzania tutamheshimu kama mtu mwenye dhamana ya wapiga kura. Atakachokipata kutoka kwangu ni kupeleka mawazo yenu kwenda kuishauri serikali kwamba kata ya Nkome mbunge aliyekuwepo aliwaletea uongo baada ya Rais Magufuli aliyekuwepo kusema umeme uwake vijiji vyote na vitongoji vyake. Msukuma alienda bungeni akasema umeme umewaka na umekamilika jimbo la Geita. Tusaidianeni, upo? Mkinichagua nitaenda nikamwambie mzee Magufuli, aiza Lipumba, aiza mzee wa Ubwabwa au mzee aliyekuwa hapa juzi mzee Tundu Lissu, nikamwambie hivi, umeme uliochukua gharama za Watanzania na kodi zao, hasa jimbo la Geita, wameshauita umeme wa Kisimbe, umeme wa Lea, umeme wa Nendarudi, umeme wa Wakaukitaka. Msukuma ni muongo, na atakapokuja hapa atawaambia nitaenda nikalipigie kelele hili bungeni. Kipindi mimi ninasoma alikuwepo Mwalimu Tobias Mkwenda. Kulikuwa na kiranja wa darasa ambalo nilikuwa ninasoma. Kulikuwa na monitor darasani anaitwa Idi Saidi. Walikuwa wakifanya kuandika majina ya wapiga kelele, na wapiga kelele hao walipata adhabu. Kumbe Msukuma anahitaji adhabu ya kumtandika viboko vya kumunyima kura, maana ni mpiga kelele bungeni. Nichagueni mimi nipeleke hoja bungeni nikaitetee, pia nikaishauri serikali kuhusu umeme wa nenda rudi, umeme wa REA, maana REA ni mwanamke. Sasa REA huyo ni Msimbe, lugha ya kanda ya ziwa, hana mume. Unaweza ukawaka dakika 10 ukazima masaa mawili. Ni sawa na Msimba aliye huru, anaweza kakaa Kabiga wiki moja kaenda Gembare miezi miwili, hautamhoji. Tuko pamoja? Umeme nitaushughulikia. Kwa nini nitashughulikia umeme?
Tunashukuru. Lakini jingine nitakalokwenda kulifanya sasa, halmashauri ya wilaya ya Geita imerudi Nzera. Nitahakikisha Nkome nitaiboresha kwa kuhakikisha kutoka Nyamarere Konani barabara lipitike liende Muharamba likapite Msirare. Msirare nitaijenga kwa kiwango cha madaraja ya kalavati papitike, barabara ile ipite ikaende Buligi, Buligi ikafike Mulamani iunganike na ya senta iende, kwa sababu barabara mimi nilikipindi ninasoma barabara ni upande wa mawasiliano, tuweze kuzipata haisi zinapita zinaenda na abiria tayari, vijana wetu na sisi tuweze kupita njia tutakayoichagua. Lakini jingine nikamueleze kama atashinda hata Magufuli huyo huyo kwamba ulipotuambia kulipia bima ya afya imejenga uadui na wauguzi na madaktari na manesi. Wenye bima ya afya hospitali wanatengwa kwa sababu hawana mchuzi kwa wauguzi na manesi. Wanaosikilizwa ni wale ambao hawana nini, bima ya afya. Mwenye bima ya afya ukiandikiwa unaambiwa nenda pale kwenye pazia jekundu, unaenda unanunua dawa. Tumetapeliwa. Nikamwambie bima ya afya kuna umuhimu nikiwa bungeni kuizungumzia, tukaboresha na tukasikilizwa. Lakini jingine, wakina mama wa kata kubwa kubwa zenye senta kubwa, tumeona wakina mama ndio wameibukia biashara. Nitaenda nikasimamie kupata mabenki ya mikopo, asasi zisizo za kiserikali ziingie jimboni, wakina mama mkope kwa riba ya kisheria isiyo kandamizi. Tuko pamoja. Sitakuwa mbobezi wa utapeli. Kama Msukuma amechukua mfuko wenu wa jimbo akaleta benki ya mikopo ya Mabena, kukopa 100,000 unalipa 4,000 kwa siku. Mimi sintalifanya, 40% haipo ya mikopo. Wakina mama, wakina baba, wazee, lazima mkakope kwa riba ambayo inatambulika kisheria. Hilo nitalifanya. Lakini bado nitakwenda kuondoa hofu mliojengewa na Msukuma kwamba ukimchagua mtu yeyote lazima polisi akushughulikie. Nitakwenda kuhakikisha kuboresha ulinzi na usalama, tuishi bila hofu, tutambue mapolisi ni wetu na sisi ni wa kwao. Wako tayari kama sheria inavyoagiza kwamba askari yeyote ni mlinzi wa raia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo nitaliweka wazi ili kuwajengea ujasiri na utambuzi kwamba mapolisi ni marafiki, maana nao wana wadogo zao, wana baba zao, wametoka familia maskini, wasituchonganishe kupitia Msukuma tukakosana na jeshi la ulinzi. Lakini jingine, tuna elimu. Ndugu zangu, elimu tumeona ujenge darasa ulikalipaue, serikali iwezeke, bado ulipige furo, bado ulipige plasta, bado uchangie madawati. Nikaishauri serikali mfuko wa jimbo uwe unawahi mahala serikali ilipo na ukata, tunashika kwenye chungu cha mfuko wa jimbo kupitia majadiliano ya kimikutano. Lakini bado mimi ni mvuvi, nyinyi ni wavuvi kama mimi. Nitakwenda kuhakikisha kwamba serikali itakayokuwepo nikaanze na kuwatetea wavuvi bila kuangalia ni Wankome. Tuanze na mikopo ya nyavu za mkopo. Tukopeshe mitego aiza makokoro ya dagaa tuvue, tutailipa serikali. Lakini jingine ndugu zangu ni wazee. Kuna mtu anaitwa Tasafu alishaleta makubaliano yakapokewa tayari. Kuna wazee wanaolipwa kila mwezi 30,000. Wazee wa kata ya Nkome, Katoma, Nyamboge na kata zingine hamulipwi 30,000 yenu. Nitaenda nikaitetee ije, lakini tuulize tangu imeanza kuingia nani alikuwa na ila tumshughulikie. Lakini pia elimu hiyo hiyo bado ninaona madarasa na nyumba za walimu. Bila walimu hoi. Nitakwenda kuhakikisha tutengeneze mazingira mazuri ya kuhakikisha nyumba za walimu shuleni zinakuwepo na maji shuleni. Watoto wetu wanaenda haja kubwa, hatuna maji, wanaishije? Kama hatuna visima vya kutosha vya maji safi na salama? Saa 12 mwalimu amefika mpaka saa 6:30 anakunywa nini? Mtoto anakunywa nini? Lakini jingine, Na za msingi zinatawaliwa na neno komea chaka. Neno komea chaka ni mwanafunzi kuaga nyumbani akaenda shuleni asifike. Nitazipiga fensi zote, mtoto akifika mpaka masaa ya kutawanyika. Tukakomeshe habari ya komea chaka, si ndio hivyo? Zote zitafensiwa zote. Msiniulize hela itatoka wapi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tajiri, kitu kinahitaji mipango. Tutadhibiti kwa fensi, mtoto akiingia ndani mpaka saa za kengele ya kutawanyika. Hakuna cha komea chaka. Hilo nitalishughulikia na mambo mengine. Lakini nirudi, ndugu zangu, ninapigiwa kengele, nina hamu ya kuzungumza na nyinyi. Nimuombee Makoye Kimalija Rubera kula. Ndugu zangu, kipindi Musa anatumwa na Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kuwatoa katika nyumba ya utumwa, alipoambiwa Musa, amka, inuka, nenda sasa, nenda Misri kawazungumzie wana wa Israeli kwamba sasa wanaishi kitumwa, waweze kukutambua na waje. Musa akasema, Baba Mungu ni vizuri, lakini nitawaelezaje? Maana na mimi nina kigugumizi. Mungu akamuinulia Musa Haruni, akamsemee. Temu hii hainuliwi mtu Haruni, ni wewe na hoja zako katika vikao, si ndio? Kama wewe ni Musa wa kigugumizi unyimwe kura, mnyimeni Musa wa kigugumizi Nsembe. Mpeni Haruni wa kuwasemea Makoye Kimalija, akawazungumze wana wa Israeli kwamba mnaishi katika nyumba ya utumwa, na twendeni sasa katika nchi ya kula na kunywa kwa maziwa na asali na chochote kilichoruhusiwa na Mungu kisicho najisi katika mioyo yetu. Mpeni Makoye Kimalija. Nauliza, wangapi kura zenu ziko kwa Lweyega? Wale wenye uchungu, inua mkono kwa upendo. Inua mkono kwa upendo, kura ya Lweyega mwenye hasira. Mungu akawe nanyi, Mungu akawabariki na nguvu za Mungu ziwe nanyi. Wangapi mtampa kura Haruni aliyemuinukia Makoye kuwasemea wana wa Nkome? Wangapi kura za Makoye? Inua mkono. Siku ya tarehe 29 mabarabara yatakuwa yamebanana, tunashangilia kwa amani. Asanteni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.